Kufuatiliana sana ni ufoo, yani unakutana na mtu anakufuatilia kiasi kwamba mpaka unajiuliza ndugu yangu nina figo yako. Karibu sana kwenye SamMisago Updates Minute wa Rama. Carry Mastory amejikuta anachezea kichambo kuntu kutoka kwa Msami, na hiyo ni baada ya kwenda kucomment kwenye page ya Clouds FM, ambapo Clouds FM walikuwa wameposti picha ikimuonesha Msami, then pembeni kuna Chris Brown, na ilikuwa imeambatanishwa na caption iliyokuwa ikisomeka, kiukweli sipendi kuambiwa anacheza kama Chris Brown, kwani huko aliko sidhani kama anaambiwa kuwa anacheza kama mimi. Naamini Afrika kuna vipaji vingi vya kucheza na anajua kuwa anajua kucheza, na huo ndio ukweli. Au kama kuna mtu anabisha, basi amlete msanii wake au dansa wake ambaye anamwamini na atufanye jambo kwa vitendo na sio kwa maneno. Ambapo Carry Mastory alicomment post ile kwa kuandika, mastaa wa bongo kweli, nani amwambie kuwa anacheza kama Msami? Hapo Kenya tu hakuna anayekujua. Then akaweka emoji fulani hivi za kuchekesha design kama amefurahishwa sana na hiyo posti. Sasa Msami baada ya kukutana na hiyo posti alichofanya, aka screenshot ile comment ya Carry Mastory na kuireposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka, kuna tofauti ya kujua jambo na kuwa maarufu kwa kiasi gani. Mimi najiamini sana na uwezo wangu ni mkubwa sana kuliko huyo msanii wako na msanii yeyote hapa Afrika. Mimi sichezi shoki, sijui zangu na kadhalika. Na kama nikicheza ujue nilikuwa nataka tu kuonesha kuwa naweza lolote. Ukumbuke haya, mimi ni professional upande huo, sio kwa majukwaa ya ndani tu. Nimekuwa kwenye majukwaa ambayo wewe kufika ni ndoto. Kama ulikuwa unijui, uliza wanaonijua. Najua umenijua kwenye mziki kimbaumbau wewe, mtu wa makumbusho. Watu wa hivi ndio mpaka leo maajabu yao makubwa kupanda ndege kwenda Ulaya. Ukipita mzungu unashangaa, akipita bwana mzungu ndio anachanganyikiwa. Hataki kuamini kuwa Afrika watu wanajua, anaamini hakuna anayejua kumshinda mtu wa nje ya Afrika, haswa mzungu. Hayo ni mapungufu ya akili. Nikutaarifu tu, nilianza kusafiri tena kwa hiyo dansi nikiwa sijulikani Tanzania, enzi hizo nipo Temeke, lakini nilitembea duniani, sio Kenya tu, duniani. Ni mbaya sana kumjua mtu juu juu kisha ukamzungumzia. Tena usifosi kunijua sana, mie sio type ya peji zako. Wewe tafuta wasanii wa fake life wafuatilie, mimi nimenyoka na nakusisitizia tu, mimi naweza stejini, sio IG. Pole dada, jitahidi utaolewa na mzungu na wewe utaenda Kenya na Ulaya. Na hili hapo lilikuwa ni jibu la Msami baada ya kukutana na ile comment ambayo Carry Mastory alikuwa amecomment kwenye page ya Clouds FM. Mimi nimekusanua kupitia SamMisago Updates. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.